Kafara ya Damu sehemu ya 27. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zake ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kama tu utalipia shilingi 300 kwa kila kipande kimoja. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo nilikuwa na staajabu sana mara baada ya babu kuniambia kwamba ni mle nyoka na supu yake. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 27. Kula bibi yangu wewe, ndo binadamu anataka ule hivyo. Utafanyaje unafikiri? Bibi alizungumza akiwa ananyanyua kile chungu na kunipatia mikononi. Nikakipokea na kisha kukigandisha hewani. Nilikuwa nimekishikilia tu kile chungu. Kwani bibi na wewe umeshawahi kula vitu kama hivi? Mbona hivyo ni vidogo tu. Yaani mpaka umri uko na mengi sana tumepitia nyuma ya pazia. Usione wekundu wa macho ukadhani kwamba sijui ni moshi. Macho yameona mengi haya. Bibi aliweza kuzungumza vile. Nikabaki nikiwa natazama kile chungu huku hisia za kutapika zikiwa zinasakama moyo wangu. Nikayafumba macho huku uso nikiwa nimeukunja. Taratibu nikasogeza chungu kile moja kwa moja katika mdomo wangu. Nikaanza kunywa supu ile. Nilikunywa kwa fujo sana bila kusikilizia nikiwa nimeyafumba macho yangu. Nikatoa ghafla mdomoni mwangu na kukidondosha chini huku nikiwa bado nimeyafumba macho yangu. Nikapiga magoti chini na kisha kuanza kusikilizia kutapika. Nilijiingiza vidole kinywani ili niweze kutapika, lakini nilisha kujigoa tu. Mchuzi ule haukuwa na ladha nzuri kabisa, ulikuwa na ladha fulani vya kukera kera kera tu. Ulikuwa na ladha mbaya mchuzi ule wa nyoka. Bado bibi, ya utapata shida ya kujigoa ili utapike. Ikifika sehemu husika yenyewe tu itajieleza. Babu alizungumza kunielekezea mimi, nikaifumbua macho. Nikaangaza pale chini kulipokuwa kumedondokea chungu kile. Nilimuona yule nyoka akiwa amemwagika chini huko chungu kikiwa kimejifundikiza ardhini. Nilimuona yule nyoka. Maji ya kumoshea. Nilizungumza vile huko nikiwa namuokota yule nyoka. Hapana. Ukimosha kwa maji utaharibu dawa. Wewe piga hivyo hivyo tu. Nilimtazama nyoka ule huko nikiwa najifikirisha namna ya kumpeleka mdomoni. Huko nikiyafumba macho, nikaelekeza upande wa mkia wa nyoka ule kinywani mwangu. Nilichagua kule kwa kuwa ndiko kuliko kwa kwembamba. Nikaanza kutafuna. Macho nilikuwa nimeyafumba tu. Nilianza tu kumla nyoka yule, na kadri nilivyokuwa nikizidi kutafuna kipande kile kinywani mwangu, ndivyo hivyo pia mabadiliko katika mwili wangu yalivyokuwa yakinitokea. Yalikuwa yamenistaajabisha sana. Yalikuwa yamenistaajabisha sana. Awali nilikuwa nikihisi kutafuna nyama, lakini mwishoni ilikuwa ni kama nikitafuna kipande cha mua. Ilikuwa ni mtamu sana. Nikaifumbua macho yangu kwa nguvu na kukitema kile kipande kilichokuwa kinywani mwangu kiganjani mara baada ya kumwachia nyoka aliyekuwa amebaki katika mkono wangu. Nilipotazama kipande kile kilichokuwa kiganjani mwangu, kilionekana kwamba ilikuwa ni nyama iliyotafunwa. Mara hisia za kutapika zikaanza kunijia. Nilianza kuhisi kwamba nahitaji kutapika. Haikuchukua hata dakika nyingi, nikaanza kutapika. Dehe. Japo sasa ndio penyewe hapo. Dawa imeshaanza kufanya kazi sasa. Kipindi nilikuwa naendelea kutapika, nilisikia sauti ya babu akiwa anazungumza maneno hayo huku akiwa anacheka pamoja na bibi. Niliendelea kutapika. Nilitapika sana mpaka nikahisi kuishiwa nguvu. Ilikuwa kama natapika nyongo vile. Nilitapika mpaka baadaye nikahisi naishiwa nguvu. Nadhani naposema kutapika nyongo mtakuwa mmenielewa vizuri. Ni mithili anayetapika mtu anayeumwa malaria iliyofika tumboni. Niliendelea kutapika hadi maji yaliyopo tumboni yalipokata. Sikuwa na cha maana nilichokuwa nimekula tangu niamke. Kwa hivyo nilitapika maji tu. Maji yaliisha na kuanza kutapika mate. Mwishowe nguvu ziliniisha kabisa. Nikadondoka chini karibu na yale matapishi. Nilikuwa ni kama mtu aliyekumbwa na degedege fulani hivi. Macho nilikuwa nimeyatoa. Kilichokuwa kikinichanganya ni kufurahia kwa bibi na babu mara baada ya kunisaidia. Walikuwa wanafurahia tu. Mnyanyue sasa tukaanze tiba. Hiyo ndio ilikuwa ni kauli yangu ya mwisho kutoka kwenye masikio yangu ambayo sikujua kabisa ni nani aliyeitoa kati ya babu au bibi. Nilipoteza kabisa fahamu mara baada ya pale. Baridi iliyokuwa inapuliza katika mwili wangu iliyoambatana na vimaji maji ndiyo ikanistua kutoka katika kupoteza fahamu kule. Nikayafumbua macho yangu. Nilikuwa nimelala ardhini.
Pembeni yangu mchanga ulioathiri hakuna mtu alikuwa akiuchimba kutoka ardhini ulitua. Nikakaa kitako. Niliweza kuinuka na kukaa na hatimaye kusimama kabisa. Macho yangu yalitua kwenye mwanga wa kurunzi uliokuwa ukimulikwa kuelekea mahali shimo lilipokuwa likichimbwa. Niliyatoa macho nisijue nini kilichokuwa kinaendelea. Nilipotazama vizuri mshika kurunzi, niligundua kwamba alikuwa ni bibi. Niligundua vile. Niligundua kwamba alikuwa ni bibi anamulika kule ambako shimo lilikuwa linachimbwa. Bibi, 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 nikaita huko nikiwa nazipiga hatua kumfuata. Ghafla kuna kitu nilikivamia kutokana na giza kuwa kubwa. Nilitoa kelele kwa kuugulia. Mwanga wa kurunzi ukaelekezwa kwangu, na ndipo pale ambapo niligundua kwamba nilikuwa katika eneo la makaburi. Niligundua vile. Nikaitoa macho yangu pima huku nikiwa nafuatwa na kelele na kelele. Nilikuwa napiga kelele. We nini? Japrili huyo. Amefanyaje? Hata sijui. Punde nilifikiwa na bibi, na muda mfupi baadaye babu pia akanifikia. Umepatwa na nini? Babu akaniuliza swali huku bibi yeye akiwa ananimulika. Niko wapi hapa babu? Niko wapi? Uko sehemu salama mjukuu wangu. Usijali kabisa bibi. Babu akazungumza vile. Sehemu salama. Sehemu salama makaburini babu. Ndio. Nilibaki nikiwa nimeduaa. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 28. Mimi naitwa FelixMwenda.